Maeneo ya katikati la jiji la Mwanza yatakosa huduma ya umeme hadi saa 11 jioni ya Mei 11 baada ya kudondoka kwa transfoma na nyaya za umeme maeneo ya Kauma na kuziba barabara ya stesheni. Akizungumza wakati mafundi wakiendelea kubadilisha nguzo, afisa uhusiano na huduma kwa wateja wa TANESCO mkoa wa Mwanza Flaviana Moshi amesema nguzo hizo zimedondoka asubuhi na maeneo yote katikati ya jiji yameathirika.
Kama mnavyoona tukio letu la leo lililotokea la nguzo kuanguka maeneo haya ya CBE mjini imetokea bila sisi wenyewe kupanga. Ni tahadhari ambazo tunaweza tukaendelea kuwapa wananchi, na imetokea majira ya saa 1:50 asubuhi. Tunashukuru Mungu kwamba kulikuwa hakuna wafanyabiashara ambao siku zote tumewazoea wakiwa wanafanya hapa, na naomba tuchukue kama fursa ya kuelewa kwamba tunavyowaelekezeni kwamba tusikae kwenye miundombinu ya shirika la umeme tunamaanisha. Na tunashukuru Mungu kwamba imetokea ni asubuhi na mapema, kwamba hawakuweko, ina maana ingekuwa ni maafa zaidi zaidi ambapo sasa hivi hakuna umeme, lakini kama mnavyoona ndio tayari mafundi wetu hapo eneo la tukio kwa ajili ya kuhakikisha kwamba umeme unarejea katika hali yake ya kawaida. Yes, tulishatoa tahadhari na tunaendelea kutoa tahadhari siku zote kwamba wananchi wote kwa ujumla tusifanye shughuli zetu chini ya miundombinu ya TANESCO, kwa maana madhara ni mengi ambayo yanaweza kutokea kama ambavyo ni nguzo kudondoka, nyaya hata kukatika. Na kwa maana hiyo tayari walikuwa na taarifa na tulikuwa tumeshaanza zoezi la kuwaelimisha, hata tulishakaa na bodaboda tukawaambia kwamba usipaki chini ya miundombinu. Kina mama kila siku tukipita tunawaambia jamani, usifanye biashara kwenye chini ya nguzo za TANESCO kwa sababu madhara ni mengi. Unaweza usiyaone sasa hivi kwa sababu ni sehemu yako inakupatia kipato, lakini mwisho wa siku likitokea ndo hapo unasema niliambiwa ama ningejua. Kama ambavyo unaona tumejipanga na tukio limetokea na lilivyotokea tayari mafundi tulikuwa tumeshafika site, na kama unavyoona kazi ni kubwa kidogo, lakini kwa jinsi ambavyo tumejipanga ninaamini mpaka kufikia saa 11 jioni tunaweza tukawa tumesharudisha umeme. Ni matarajio yetu, maanake na hizi ni kazi za ufundi. Kitu tutajitahidi kwa kadri tuwezavyo ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na umeme unarejea majira ya jioni.
Jamal Daudi ni dereva wa bodaboda eneo la Kauma ambaye ameshuhudia tukio hilo.
Hii tukio limetoka, niko hapa nimeliona. Imetokea kwa bahati nzuri, watu walikuwa hawajaingia mjini, na hapo kuna parking za taxi, hazikuwepo taxi. Lakini mimi nilikuwa naomba kwanza TANESCO wawe makini kwa wanakagua nguzo mara kwa mara kulingana na hicho kilivyotoka. Pia na sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tuwe tunasogea mbali na hizi nguzo, kwa sababu walishasema kwamba ni hatari kama tulivyoona kwa macho kwa siku ya leo. Ingawa ni Mwenyezi Mungu kaamua tu kunusuru roho za watu, haikuweza kuleta madhara yoyote.